Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, musiseme ya wale yule ambaye ameuawa fi sabilillahi amwata, msidhani kwamba amekufa. Hapana, bal ahyaun, bali wahai wale, walakin la tashuruna, lakini nyinyi hamjui kwamba wako hai, hamjui. Wala taqulu liman yuqtal fi sabili amwat, ay la taqulu lishuhadai, msiseme kwa wale mashahidi innahum amwatu, eti wamekufa. Bal ahyaun, bali wahai, walakin la tashuruna, lakini nyinyi hamjui. Ai yani bal hum ahyau inda rabbihim, bali wao wahai mbele ya Mola wao. Yurzaquna, waruzukiwa, walakin la tashuruna bidhalika, lakini nyinyi hamlijui hilo. Kwa nini? Liannahum fi hayatin barzakhiyya, kwa sababu wao wako katika maisha ya barzakh, tena asma min hadhihi alhayati, wako kwenye maisha ya barzakhi ambayo ni mazuri zaidi kuliko maisha haya tulionayo. Walanabluwannakum, na kwa hakika tutakujaribuni. Wala nabluwannakum, kwa hakika tutakujaribuni, bishaiin, kwa vitu mbalimbali, min alkhawfi, kama vile hofu. Tapigwa na hofu. Allah anatupiga hofu. Kwa mfano kama hivyo unaambiwa kuna corona, hofu kila mmoja inamuenea. Kuna sijui churua, kila mmoja hofu inafanyaje? Inamuenea. Kuna Ebola, kila mmoja hofu inafanyaje? Bikhaufi, minal khaufi, Allah atatujaribu. Na kule Allah anasema awalam yarau annahum yuftanuna fi kulli amin marrata au marratain thumma la yatubun wala hum yadhakkarun. Hivi hawaoni ya kwamba sisi kila mwaka tunawatahini mara moja au mara mbili, kisha hawatubi, basi hatakukumbuka? Mjuzi tu tuntahiniwa mtihani wa korona, hatujenda mbali churua, hatujenda mbali, kuna Ebola, pamoja na kwamba kwetu haijafika, lakini iko mipakani pakani. Allah atusitiri. Nafikiri Sheikh Salum alielezea hili katika ujumbe ambao ulikuwepo. Wale walioswali Ijumaa walipata hiyo habari bila shaka. Ujumbe maalum, kila mmoja anatakiwa awe bikea, usijiachie. Kuna maradhi duniani tena mabaya sana. Ndio hiyo aliyoahidi Allah, atatujaribu tu kwa vitu mbalimbali, minal khaufi, hofu, waljui, njaa. Hapo hapata kisherehe hapo. Hapo kila mmoja ajua kusherehesha. Au uongo Sheikh wa Jabir? Hapo kila mmoja shehe. Kwa hiyo kila mmoja shehe, tena ana ufafanuzi mzuri. Waljuu, njaa, wa naqsin min al-amwali, na upungufu, kupungukiwa mali. Hiyo pia twaijua. Maana unaweza ukasema we pengine ukasema mfukoni mwangu sijaikamata mie hata 5,000 hii sijaikamata, nina mwezi wangapi? Naqsin min al-amwali, upungufu wa mali, wal anfusi, na kuondokewa na nafsi, kafa huyu, kafa huyu, kafa huyu. Wathamarati, na pia upungufu wa matunda, mazao. Lakini Allah anasema wabashiri sabirin, wabashirie mema wale ambao yatawafika haya na wakawa ni wenye kusubiri na wenye kuvumilia. Yaani mtu ambaye atapewa mtihani wa hofu, akapewa mtihani wa njaa, akapungukiwa mali, nafsi, watu wakafa wakafa watu wake, matunda, alafu akawa ni mwenye kuvumilia na kwenye subra. Allah asema wabashiri sabirina, wabashirie mema, yani watangazie mema wale ambao watakuwa ni wavumilivu. Jamani, kama tulivyosema, hofu tayari tunayo, upungufu wa watu, nafsi ndio kama hivyo, watu wanajifea tu, na unaambiwa sijui korona ina uwezo Wa kidogo ina afadhali kuliko hata hiyo Ebola. Maana corona unaambiwa kitaalamu katika watu 100 basi anaweza akaondoka mmoja au watatu. Katika kila 100 inaweza ikaondoa watu mmoja au wangapi? Watatu. Kwa maana 97 wanaweza kupona. Lakini Ebola katika watu 100 watasalimika 30, 70 wanaondoka. Ni hatari hiyo. Yaani katika kila 10 basi 7% zinaondoka, 3 inabakia. Haikopeshi hiyo. Wala nabuluwannakum bishai'i, kwa hakika tutakujaribuni kwa vitu mbalimbali, minal khawfi, kama vile kuwa na hofu, waljui, njaa, wa naqsin minal amwali, upungufu wa mali, kupungukiwa na mali, wal anfusi, na kuondokewa na nafsi, wathamarati, na matunda kupungukiwa, wabashiri sabirin, wabashirie mema wenye kusubiri. Wala nabuluwannakum bishai'in min alkhawfi waljui wa naqsi min alamwali walanfusi wathamarat, ay wala nakhtabirannakum bishai'in yasir, tutakujaribuni kwa vitu hata vidogo vidogo tu, min alwani albalai, miongoni mwa aina za mitihani, mithlu alkhawfi waljui, mfano wa hofu, njaa, wa dhihabi baadhi alamwali, uondokewaji na upotelewaji wa baadhi ya mali, wa mauti baadhi alahbabi, kufa baadhi ya vipenzi vyako, wa dhiyai baadhi zurui, kupotea baadhi ya mashamba, wa thimari, na matunda. Wabashiri sabirin, wabashirie mema wale watakaokuwa na uvumilivu. Ai bashiri sabirina, wabashirie wenye kusubiri, ala almasaibi walbalaya, juu ya misiba mbalimbali na mabalaa, bijannati naimin, watangazie pepo yenye neema. Thumma, baada ya hapo, bayana taala, akabainisha Allah mtukufu taarifu sabirina, ufafanuzi na kujulikanaji wa hao sabirina nani. Akasema wabashiri sabirina, ni nani sabirina? Alladhina idha asabathum musiba, ni wale ambao wanapopatwa na musiba, mtihani wowote ule, qalu, wanakimbilia kusema inna lillahi, hakika sisi sote ni wa Allah, wa inna, na hakika sisi, ilaihi, kwake, rajiuna, tutarudi sote. Alladhina, wenye kusubiri ni wale ambao idha asabathum musiba, wanapopatwa na mtihani, qalu, wanasema inna lillahi, hakika sote sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi rajiuna, na hakika sisi kwake yeye sote tutarejeshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba amesema mtu yoyote atakayepata mtihani akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, alafu akaomba dua akasema Allahumma ajurni fi musibati wakhlifni khairan minha, Allah nilipe katika msiba wangu huu, halafu niletee badala kilichokuwa bora kuliko hichi ulichoniondoshea. Basi Mtume anatuahidi, anasema lazima ataletewa lililokuwa bora zaidi. Lakini iwe sio umesema tu, umesema kwa masharti ya ile sabirina. Na sabirina Mtume amemfaa kusema innama sabru inda sadamati ula, subra ni pale kwenye mshituko wa kwanza, ndiyo subira, pale unaitwa unasubira. Yani pale unapopata taarifa ukaambiwa fulani, we kwa mfano duka lako limebomolewa, lishaibiwa pale, au pale unapoambiwa Allah tustiri fulani, we nyumba yako isharipuka moto yote, hakuna kilichotoka pale. Au pale unapoambiwa fulani, we mwanao kashafariki pale, ndiyo subra ilipo. Sio unaambiwa kwanza, unaanza kupiga mikelele, unaanza kuropokwa, baadaye tena watu wanakwambia basi pole, Alhamdulillah, inna lillah. We siye mwenye subra, na malipo ya subra hukuyapata. Na jamani, hakuna kitu chenye malipo makubwa kuliko subra. Yani katika ibada zote, ibada ukitoa kalimati tauhid, nafahamika vizuri eh? Kalima tauhid maana yake ile la ilaha illallah Muhammadur rasul. Maana yake shoti kwanza uwe Muislamu. Kama si Muislamu hakuna ibada yote itakuletea malipo. Lakini wewe ukiwa ushatamka la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, basi ibada yenye malipo makubwa ni subra. Ukisoma Qur'ani, Allah kila tendo kalitajia mshahara. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, sema atakaye kuja na jema moja analipwa moja kwa 10 mpaka 700 na zaidi, si ndio? Mathaladhina yunfikuna fi sabili kamathali habatin ambatat fi sab'a sanabil, ni 10 kwenda mpaka 700, yudhaifu Allahu man yasha. Lakini kwenye subra anasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Innama, hakika si vinginevyo, yuwaffa sabiruna ajrahum, Allah anawakamilishia na kuwalipa wenye subra malipo yao bighairi hisabi. Huku hakuna hesabu, Allah anagawa tu, mimina tu, hahesabu kabisa kwa mangapi, 10 tayari hizo. Hakuna hesabu, huku anakumiminia tu. Sheikh, subra ni mtihani, na subra haina tafsiri, haina tafsiri. Akae mtu atakavyoifasiri subra si kweli, sivyo. Ndiyo maana marhum Sheikh Kishki, Abdul Hamid Kishki yule wa Misri, kuna kitabu chake kimoja anazungumzia subra, anasema as-sabru la tashrahuhu al-ibara wala tashrahuhu al-kalimat wa innama as-sabru darsun amali. Asema subra haishereheshwi kwa ibara za maneno, huwezi kuifahamu. Wala tashrahuhu bilkalimat, haishereheshi kwa maneno. Lakini subra ni darasa ya kivitendo, ni practical, sio theory. Huwezi kuifasiri kithiori, ni practical. Uingie kwenye jambo, hapo utakuwa umeielewa nini subra. Inafahamika? Yaani ukukute mtihani hapo, basi ndio utalielewa darasa la nini la subra, na utajijua kweli nimeifahamu subra na nayo au sina. Kuna siku moja ilitokea zahma katika masuala ya Kiislamu haya, msije mkaniuliza wapi eh? Tuache hivyo hivyo. Basi zahma ile ikaja ikatokezea magomvi baina ya watu wa zahma ile wa harakati ya Kiislamu na watu wa jeshi la polisi hapa hapa kwetu. Ikawa nkukamatana, ukikutikana tu na kofia umvaa kanzu, wewe wajua alikana wewe ndiye, kamatwa unapelekwa kule, tunakofahamiana sijui. Basi kuna wengine wale walikuwa hawatoki kwenye ile habari, kwenye mihadhara ile, lakini wametoka kwao wamekuja mjini, wamevaa kanzu, wameingia kwenye saiti, basi wakaingia kwenye nini. Basi wakishafika kule polisi anaitwa ustazi, wasema mimi si ustazi. Anakataa ustazi, kama vile ingeitwa amla unga, basi ingenyamaza, akisema mimi nalwa unakula unga kweli. Sasa mimi si ustazi, mimi si ustazi. Ni ustazi kweli? Anasema anakataa. Fama sarra kibano ndio unaifahamu darasa gani ya subra. Ndio maana Allah akasema yuwafa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Shekhe, ukapata mtihani ndio khaufi eh? Min alkhaufi, hiyo mtihani shekhe, halafu ukavumilia ukaenda nayo. Allah anasema wabashiri sabirin, Ni nani hao? Alladhina idha asabathum musiba, wale ambao wakipatwa na msiba na mtihani wowote wanabeba ule mtihani wakapokea, hawapapariki kabisa, halafu wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sote sisi ni wa Allah. Kama mimi nimeondokewa na kitu, nimemkosa mtu fulani, nimekosa kitu fulani, sote na mimi pia ni wa Allah, na mimi nitakwenda huko pia, kuna siku na mimi nitaondoka bwana. Waliojaaliwa moyo huo, shekhe, wamepewa kitu adhim sana, adhim sana, si wengi. Leo akija daktari, kama kutapita operesheni wa kila nyumba kupigwa watu kupimwa presha na sukari, basi wachache watakao kuwa hawana sukari na presha, na asilimia kubwa ya hizo presha basi watu wamezipata kwa sababu ya nini? Mitihani. Kama hakupata mtihani wa hiyo minaljui, kwamba kidogo maisha vurugu vurugu, basi kila siku yafikiria kesho nafika vipi na mkaje, presha na sukari inakuja. Kama si hivyo, watoto, anapewa mtoto kama ni mmoja, kama ni wawili, kama ni wanne, wote wakukutu. Basi kila siku kesi, mzee bwana, wewe mwanao kafanya hivi, kama tapiga pressure. Subra, yani uletewe mtihani ukufike, usipaparike roho, isije presha moja kwa moja, ujue Allah ananitahini, upokee, halafu useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini asilimia kubwa kwanza twaanza kupaparika na kufanya ya kufanya tena huko mtu ndio alhamdulillah. Ukienda sasa ukimkuta akupa mawaidha wewe, shaka ameshashukuru, sote tutakwenda huko huko. Kumbe kesha bweka sana, kesha kufuru sana. Tena hawa wenzetu mama zetu ndo hawasemwi wao, maana wao kila akija mtu basi chaanza tena kilio upya, atalia we. Basi we ukienda kesha nyamaza, pengine ndo kaondokewa, si ndio? Basi laki kuona tu salamu aleikum, yeye apokea wa alaikum salamu yake ni hiyo, unyamazishe tena, manake basi akija mwingine ndio hivyo. Kuna mama mmoja alikutikana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi. Yule mama yuko kaburini anapiga makelele, analia vibaya sana, akiomboleza, akisema maneno mabaya mabaya. Mwanawe alifariki na ndio mtoto wake huyo huyo mmoja. Analia, mtoto wangu mimi ndio huyo huyo, sijui mwenye orenge nchukua mie, sijui na hivi na hivi, anasema akilia. Mtume anapita pale, anaambia mama we, kuwa na subra, vumilia. Anamwekea mkono, ilaika anni, anaambia we, hebu niondokee mimi, nikalie mbali. Fa innaka lam tusbi musibati, kwani we mwanao huyu, kwa kuwa si mwanao ndo unasema hauja kufika huo msiba huu, ingekuwa mwanao ungesema hivyo. Mtume akasema hebu wewe si nikatukanwa hapa. Akachukua njia yake akaenda zake. Huku nyuma yule mama watu wakamwambia, we mama, wamjua yule uliyomwambia vile nani? Akamwambia simjui. Na yule ndio Rasul. Kumbe ndio mtu mwenye nshangamia mie. Akaanza kufunga safari, akamfuata, akamwombe samahani, akaulizia mpaka kwake alipokwenda tena, falam tajid lahu bawabin, hakuna hata bodyguard. Kama kutabari vipi mzee hayupo? Hata bodyguard hakuna. Kaingia mpaka ndani, anamwambia Rasulullah, nisamehe sikukujua mie. Naye akamwambia mimi sina tatizo, lakini mama umekosa subra. Innama sabra inda sadamati alula, subra hasa ni ile kwenye mshindo wa kwanza. Mama Ummu Salama alipokufa mumewe Abu Salama, Abu Salama ni katika sahaba mkubwa sana. Tena kuna kauli nyingine inasemekana hata yeye na Abubakar nani zaidi, kidogo kuna ikhtilafu hapo.
Sasa mama Umu Salama anasema alipokufa mume wangu, sema mimi nikashukuru, nikasema vile inna lillahi, kama Mtume alivyosema, nikaomba dua kwamba Allahumma ajirni fi musibati wakhlifni khaira minha, nilipe kwa msiba wangu huu na niletee kilichokuwa bora kuliko nilichokikosa. Asema nikasema hii dua, lakini nikawa najifikiria Mwenyezi Mungu ataniletea bora kuliko Abu Salama. Nani bora kuliko Abu Salama? Na Abu Salama ni sahaba mkubwa, tena mkubwa kiasi ambacho mpaka yeye na Abubakari watu wanatofautia nani zaidi, lakini ndo kasema akafuata maneno ya Mtume. Basi baada ya kumaliza eda na hivi na hivi, anajitokeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Salama na Mtume nani zaidi? Kwa hiyo akahakikisha kwamba kumbe maneno ya Mtume hasemi uongo. Mtume ndo kaenda kachumbia, akachukua ule mzigo. Mshanielewa nyie? Kwa hiyo akaona kweli, yani si kwamba ana wasiwasi, lakini akahakikisha kwamba kweli maneno ya Mtume msumari, mbele ya choma, nyuma ya choma. Wabashiri sabirin, wabashirie mema wenye kuvumilia, wenye kusubiri. Wapi hao? Alladhina idha asabathum musiba, wale ambao wanapopatwa na msiba, mtihani, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema hakika sote ni wa Allah na kwake yeye Allah sisi tutarejea.